I've had instances where police people are bribed to come and arrest people because of money.
Nimesikia mara kadhaa kuhusu polisi kupewa rushwa ili kuwakamata watu.
So they do actually not have enough money to cater for themselves.
Vyangu siwaamini polisi, hawana pato la kutosha la kujikimu na ndio maana ni mafisadi.
That is why they have to push it to, they have to be corrupt. Yeah.
Some of them have to, like, you would need them very much.
Baadhi yao wanastahili kuboresha huduma zao kwa sababu unapowahitaji zaidi, na hapo ndipo utakapoziona nyuso zao za kweli.
That's where they will show their level of unsseriousness. Some of them are not even qualified to be in such positions, and due to the fact that they are, I don't know, but their family members or other staff are already in the position, so they qualify to, you understand.
Baadhi yao hata hawajahitimu kushikilia nyadhifa zao, ila ni kwa sababu tu ya wanafamilia wao wapo katika vikosi, basi wao wanapata nafasi.
I do trust the appointment of the current IGP. I think they have been proactive in some of the cases that they handle.
Nafikiri katika baadhi ya visa wanavyovishughulikia wanafanya vyema.
The speed at which they are able to apprehend many of these criminals and people who are involved in
Kasi wanayotumia kuwakamata washukiwa na wahalifu ni ya juu na nawapongeza. Kwa hiyo nafikiri wanafanya vyema, ila nafikiri wanastahili kupewa rasilimali zaidi ili waweze kufanya mengi makubwa zaidi.
law-breaking activities. They are doing well. So I think they are doing well. And the only thing I would say that they need to be resourced to be able to do more.